Ya leo ni siku nzuri ambayo ningependa kuwapa hadithi moja fupi sana ambayo ilitokea nchini Marekani. Kuna mdada mmoja alikuwa ana tabia ya kukutana na wanaume kimwili, yani hawajui wamekutana siku moja, siku mbili, wanafanya naye mapenzi hivyo. Sasa siku moja alikuwa kwenye mtandao akawa amewasiliana na mwanaume mmoja ambaye amfahamu. Kwenye kuwasiliana naye wakawa wamekutana, wakawa wamefanya mapenzi. Wakati wanafanya mapenzi au kujamiana, akawa amemwaga mbegu zake katika uso na kwenye kifua cha huyo binti. Baada ya mwezi, yule dada akaanza kuwa anaumwa sana, anatokea mpele na kama vidonda. Kwenda kwa daktari, daktari akamwambia kitu kimoja tu kwamba hapa kuna vitu viwili ambavyo vinaonekana. Kuna huyu mdudu ambaye ni mdudu adimu sana, anapatikana endapo kijamiana na mtu ambaye anafanya mapenzi na wanyama au anafanya mapenzi na maiti. Dada akawa ameshtuka, wakaenda kufanya kufuatilia, yani upelelezi. Kwenye kufuatilia wagundua yule kaka anafanya kazi mochwari, lakini ule ugonjwa pia ulikuwa uponyeki. Yule mdada akafa. Dada zangu, mnatakiwa mjipende na muwe makini. Afya yako ni muhimu na ni mali kuliko fedha na dhahabu na chochote kile. Chagua mtu sahihi, ngono uzembe sio nzuri. Jamani.